Haleluya, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni Pastor Melvin once more, na namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo tunaenda kujifunza sex and worship sehemu ya tatu, na Mungu atakubariki. Ningependa tuombe kwanza. Mungu uliye juu mbinguni, mwaminifu, mweza yote, tunasema ni asante kwa sababu ya vipawa vyote vizuri uliotupa Baba, ili tukatumie kulingana na vile umetuamuru, ili Baba tunapotumia kulingana na mapenzi yako, kila kitu kikawe cha baraka kwa maisha yetu. Hata wakati unapoenda kufunza, naomba Roho Mtakatifu akaniongoze nikafundisha kulingana na mapenzi yako, Mungu uliye juu mbinguni. Roho Mtakatifu karibu, take full control. Nimekataa kutumia maneno yangu, bali Baba Roho Mtakatifu niongoze, nifundishe na ninene kulingana na mapenzi yako na neno lako, ili huyo anayesikia maneno haya yakamtransform na kumsaidia, katika jina la Yesu Kristo naomba yote nikiwa nimeamini, amen. God bless you. It's Pastor Melvin once more, na hii ni sehemu ya tatu tunajifunza about sex and worship, na moja kwa moja tutaenda kwenye maandiko kwenye kitabu cha Warumi, that is Romans chapter 12. Nataka tusome verse 1 and 2. Inasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu, itoeni miili yenu, itoeni miili yenu. Narudia hapo, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Mbona nilifikiria dhabihu ni pesa peke yake? Kumbe dhabihu, hata zile pesa tunatoaga, kumbe dhabihu sio pesa. Dhabihu ni kitu chochote ambacho cha kumpendeza Mungu. Nataka uelewe hapo. Najua wengi tuko katika kufundishwa tunaelewa kwanza dhabihu ni pesa peke yake. Kumbe maneno yetu ni dhabihu. Kumbe matendo yetu ni dhabihu. Kumbe miili yetu ni dhabihu. Kumbe our time to God ni dhabihu. Aha, namshukuru Mungu. Najua umeelewa kitu. Inasema basi ndugu zangu, nawasihi. Hapa sio sadaka anaitisha, sio pesa. Anasema dhabihu, nawasihi kwa huruma zake, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Kwa hiyo kumbe kuna dhabihu zilizokufa. Aha. Kwa hiyo dhabihu, miili yetu inapo, kuna miili ambayo ni dhabihu zilizokufa. Sababu kila mwili ni dhabihu, kila kitu Mungu alichotupa ni dhabihu, lakini ikifika katika kutoa inalingana na kama hicho kitu ni acceptable before God. Nini kinafanya dhabihu iwe acceptable before God ama haikubaliki? Hebu angalia, nataka tusome na wewe. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Nilifikiri ibada ni kwenda kanisani, nilifikiri ibada ni kuomba, nilifikiri ibada ni kutoa sadaka, nilifikiri ibada ni kuspeaking tongues. Hiyo yote nimetaja ni sawa, lakini kumbe hizo zote pamoja na ibada, kuna ile ambayo ni ibada ya kumpendeza Mungu. Ibada zaweza kuwa nyingi, lakini sio za kumpendeza Mungu. Umewahi kuona mtu anaenda sokoni, anaweza onyeshwa manguo nyingi, manguo mengi ya aina tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti. Unaweza kukuta nguo zinafanana, lakini mtu fulani kwa sababu kuna rangi specific ambayo waga inampendeza, anaendea ile ambayo inampendeza. God is specific about what he loves and what he desires and what he likes. Na ikija katika kuchagua, pamoja na ibada ni nyingi, ni wengi wanamwabudu, lakini sio zote ziko acceptable. Sio sadaka zote ziko acceptable. Sio tabia zote ziko acceptable mbele za Mungu. Aha, hapa tunaongea kuhusu miili yetu. Anasema, ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Kumaanisha kuna miili ambayo ni dhabihu zilizokufa. Alafu kitu cha pili anasema hai, cha pili anasema takatifu, alafu ya kumpendeza Mungu. Haya mambo matatu nataka tuyaongelee. Dhabihu iliyo hai ni gani? Pale mwanzo ile sehemu ya pili tulipokuwa tunajifunza kuhusu sex and worship, tumeona kuhusu miili yetu ni hekalu la Mungu. Sitaki kurudi kule. Ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anaishi ndani yetu. Na tumeambiwa kwamba miili yetu tujiunganishe na Mungu.
Kwa hiyo ili tuwe hai lazima tujiunganishe na Mungu, sababu mwili ukijiunganisha na kahaba tayari umekufa. Ndio pale alikuwa anatuonya, anasema mili hii haijatengenezewa uzinzi, mili hii imetengenezewa Mungu. Kwa hivyo jinsi ya kuwa hai ni kuconnect na Mungu. Ndio hapa anasema kuhusu ili tuwe hai ibada, anasema ibada iliyo, yani katika kutoa mili yetu. Umeona? Ndio pale alikuwa anaongea kuhusu kuunganisha. Hapa anasema kuhusu kutoa mili yetu. Pale mwanzo alikuwa anasema mwili wako usiunganishe na kahaba. Unapounganisha na kahaba unakuwa kitu kimoja na kahaba. Kwa hiyo kile kitakuwa produced ni kitu kiovu, kitu kisichofaa, kitu kichafu, kwa sababu hakijabarikiwa. Ninapoongea kuhusu kutoa mwili, tunaongea kuhusu sex. A woman lazima mwili wake autoe kwa mume wake. Any lady mwili wake waga anaamua kuutoa kwa nani ili utumiwe. Mwanaume anaamua atajitolea kwa nani. Unanielewa? You are talking about sex. Ni uamuzi wa mtu. Kama mtu hajajitolea inaitwaga rape. Unanisikia? You cannot force yourself. Sasa hapa Mungu anatuambia sisi tuitoe. God can never force us. Ametupa consequences ya kutokuitoa mili yetu. Anasema, anatuonyesha ibada ambayo iko acceptable kwa Mungu. Kitu cha kwanza lazima tutoe mili yetu ikiwa hai. Ikiwa hai inamaanisha nini? Haiko kwenye uchafu, haiko kwenye dhambi, haiko katika mambo ya ni pale mwanzo nimekuambia it is only sex that kills the anointing. This sin is exclusive. Na tutafika mahali ambapo nitakwambia hili neno nitalitumia sana. It is a sin that is exclusive. Nitakueleza vipi. Unaponifuatilia mbele nitakwambia why sex is an exclusive sin. The first thing, it destroys the soul. Kitu cha pili, inaleta unganiko. Naona? Sasa anasema hivi, ndugu zangu na wasihi, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Nasikia? Mstari wa pili anaendelea kueleza hii kujitoa ni vipi ili dhabihu iwe hai na iwe takatifu na impendeze Mungu. Hayo mambo matatu: hai, takatifu na kumpendeza Mungu. Mstari wa pili anaendeleza, anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Unaona, anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Namna ya dunia hii ni ipi? Nataka nisome mstari ambao unaeleza namna ya dunia hii ni ipi. Na ukumbuke anaongelea kuhusu mili. Na pale mwanzo alisema this body is not meant for sex. Kwa hivyo mambo ni mawili naongelea hapa. It's either you connect your body to God ama uconnect your body kwa uzinzi. Just mambo ni mawili hapa, mambo ni mawili: utakatifu au uovu. Ukiamua kujiconnect na uzinzi ni uovu, uko kwa njia mbaya, njia ya kuzimu. Dirty sex, pornography, homosexual, lesbianism, masturbation, na matokeo ya hiyo ni mabaya. Kwa hivyo ibada yoyote utaifanya, it will not be alive, it will not be acceptable before God, it will not be holy. Lakini when you have the purity, wapendwa, let me tell you, the purity of your worship starts with your body. Isikilize.
The purity of your worship. Narudia your statement. The purity of your worship starts with your body. The purity of your body starts with your heart. The purity of your body starts with your heart. The purity of your worship starts with your body. Umenielewa? Ambaye unasema unaomba sana. Observe your sex life. This sin kills the anointing. Kwa sababu ndio maana unaona tunaitwa wake wa Kristo. Na ndio maana unaona sex, marriage, hii kitu before God, it means a lot. When God akiangalia kuhusu sex perversion, anaangalia kuhusu watu kuabudu miungu mingine. That is why akamwambia Hosea. Hosea alikuwa ni mtu wa Mungu. Mungu akakasirika akamwambia, go get yourself a wife who is a prostitute. Kwa nini Mungu alimwambia hivyo? Ili Hosea a experience kile Mungu waga ana experience, vile Mungu waga ana feel. Akamwambia enda ukaoe mwanamke kahaba. Hosea as a man of God akaenda akachukua yule mwanamke. Alipochukua yule mwanamke, mwanamke alikuwa anashughulikiwa na wanaume. Lakini Hosea, Mungu anamwambia usimwache, mfuate. Anamtoa kwa mikono ya wanaume wengine. Unafikiri ni rahisi kutoa mwanamke kwa mikono ya mwanaume mwingine? Kwingine unapigwa. It is not easy. It was not easy for this man of God. Lakini alikuwa anataka kuonyesha wana wa Israel jinsi ambavyo, ili Hosea aelewe the pain that God is feeling wakati ambapo watu wanamwacha Mungu, wanaenda kuabudu miungu mingine. Na hiyo ndio Mungu anaita usherati, uzinifu. Ndio maana Mungu anachukia sana uzinzi. Ndio maana it is the only sin ambayo waga inavunja anointing kabisa, inaimaliza, you become dry. Biblia inasema hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu. Nia yako ikiwa mbaya, hauwezi kuelewa mapenzi ya Mungu, wala huwezi kutembea kwa mapenzi ya Mungu. Nia ya Mungu na mwili wetu ni nini? Ni mili yetu imwabudu. Haleluya. Mwili wako umwabudu Mungu. Na ili mwili wako umwabudu Mungu, you have to connect that body to God. You have to sacrifice some things. You have to settle that sex life of yours. Unaona? Kuna viungo lazima vibadilike. Uvitumie kwa njia ya Mungu. Hivi viungo vya mwili ndio zinafanya tunamkosea Mungu. Lakini dhambi inaanzia ndani ya moyo wako. Ndio nimekwambia mwili unatumika kumanifest what is already inside. Hebu tusome hapa nikuonyeshe kitu. Sikiza vile maandiko yanasema, kitabu cha Marko 7:21. Kwa maana ndani ya moyo ya watu hutoka mawazo mabaya, usherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Hapa ni Yesu alikuwa anafundisha, anasema hakuna kitu ambacho kinatoka nje ya mtu kuingia ndani kitamtia unajisi, bali ni kile kinatoka ndani ya mtu, kwa sababu akaonyesha yale yanatoka ndani ya mtu. Ndio nikakwambia about inside you. Worship yako inaanzia ndani, ina manifest kwa huu mwili, ina manifest kwa huu mwili. Kwa hivyo wakati haya mambo yako ndani yako, even when you are worshiping, kile utamanifest ni haya mambo kwa mwili wako, because the inside is not changed. Sometimes we are there in church Instruments zinachezwa, watu wanaimba, and out of that music ambayo iko nje, we get those emotions and tunasema the presence of God is here just because of the outside environment. But we forget that we ourselves, we are the temple of God inside us. Ndio nikakwambia your heart ikimanifest nje, ina manifest worship, ili ndio mwili wako uweze kuabudu, because your body is necessary in worship, very necessary. Ndio hapa unaona Mungu anasema the body haijatengenezewa uzinzi, imetengenezewa Mungu, ni kwa ajili ya Mungu. Kwa ajili ya Mungu vipi? Ili Mungu atumie, utumie katika kumwabudu, katika kumpa sifa. Bwana Yesu asifiwe. So we cannot worship God without this body. And God created us to worship him. Alituumba tumwabudu. Now, worship is not about singing songs. It's not about singing good hymns in church. Hao ndio shida iko. Tunajifunza kuhusu sex and worship. And that's why kwingine nitakuwa nagusa about this issue inaitwa sex na hii inaitwa worship. Anataka uzirelate. Because this is the only sin that kills the anointing. Kabisa. Mtu anakauka. Unaona? Ndio maana unaona ukisoma Exodus 20:14 Mungu alisema usizini. Tukienda 1 Thessalonians chapter 4 verse 3 to 5. Nataka tusome hiyo. Tuone inasema nini. Inasema hivi. 1 Thessalonians 4 3 to 5 inasema, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Sikiliza, mapenzi ya Mungu ni yapi? We are talking about mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na usherati. Angalia, kutakaswa ni being made righteous. Kwa hivyo, why is God relating kutakaswa kwenu na usherati? Mwepukane na usherati. When God is talking about the purity and holiness of the body, that is the first issue Mungu waga ana address. And that's why you see, you can be a very good pastor. You can be a very good mtumishi wa kanisani. You can be a very good praise and worship. Lakini if you are not careful in this area, hii ndio mtego wa shetani anatumia kunasa all people who are anointed, all people ambao Mungu anataka kuwatumia greatly. This issue of body purity, this issue of sex. Every person ambaye yuko anointed, shetani anapenda kutamper sana na the sex life. Most of them, they are not settled in the area of sex. A very good worshipper, but not settled in sex. Unaimbisha vizuri dada kanisani, watu wanalia, wanaomba, but yourself, you are a lesbian. Eh? You are a masturbator. Kabisa. Even when you are leading people worship, saa hiyo asubuhi umetoka kwa masturbation na unaenda direct kwa pulpit. Na ndio nakwambia wapendwa, madhabahu si sehemu ya mbele. Hiyo watu wanasemaga ati ogopa madhabahu ya Bwana. Ah ah. It is our heart. When our heart is defiled, when our heart is dirty, when our altar is dirty, the body is also dirty. It dirtifies everything. Even what you are doing, it doesn't reach God. It may touch the emotions of people because you are a good singer, because you are crying, because you are rabababa shakara. It might touch and move the emotions of people. And people will receive from God not because of you, because of his mercies upon them. But you will remain dry. After the service, you go back to the normal life. Maisha yako yote huwezi olewa. Eh? Umezoea sponsors. Umeprofesaiwa about wanaume, utaolewa, utapata mume. Inafunga milango.
Wapendwa, Mungu aliumba kila mtu na partner wake. Mtu asikudanganye. Hakuna mtu ambaye Mungu hakumwandalia partner. Sometimes we block the blessings of God, we ourselves. We ourselves. Mungu akusaidie mama. Mungu akusaidie ndugu. Mungu akusaidie hata wewe unanisikiliza. Utoke katika huo utumwa. Because your body is very necessary for worship. Ndio maana unaona tunapoongea habari za Yesu, kitu kimoja Yesu alijitolea ni mwili wake usulubiwe. God desires our body so much such that God asipopata mwili wako hakuna worship unaweza fanyia Mungu. It is just like the husband na wife. Ndio wanaambiaga wanawake na wanaume, it is good to know the purpose of sex in marriage. We mwanamke, wacha kunyima bwana wako mapenzi. Don't be a fool. Mwanaume hivyo hivyo. This is the way of God. Anasema hakuna kunyimana, ni kupeana when it comes to mke na mume. Lakini watu wengi wako kanisani, what are they doing? Te unanyima bwana wako ati juu ya feelings. Feelings ya nini? Marriage haiwezi work na feelings. Ni kutimiza neno. Your husband anakuhitaji, you are not there for her, for him. Your wife anakuhitaji, you are not there for her. Kwa nini? You are chatting, mpango wa kando, huko Facebook. Busy. You are too busy to build your sex life kwa mke wako na mme wako. Hiyo marriage itavunjika, nakwambia itaisha. Wewe ndio unakaribisha ibilisi mwovu shetani. Unaacha bwanako unaenda kulala, unamwacha na maid, amserve chakula. Maid ataserve chakula na ataserve kila kitu. By the time you realize, utakuja pastor ni kuombee. Because your husband has been served everything. Umebaki hauna service. Take your position, you woman. Take your position, you men. Wacha kusema umechoka, umetoka kazini. Your wife needs you. Mungu ndio aliweka hii. The wife has desire for a man. Hivyo ndio iliwekwa. So take time with your wife. Usimweke shetani kwa kazi. Usiandike shetani kazi. And that is the truth. Sex life. Make sure, because hiyo inaleta joining, inaleta umoja. Ni Mungu ameweka. Sex inaleta unity. Inasema the two shall be one. Ni kama muhuri kwa marriage. Hakuna kitu mbaya kama kunyima bwana yako ama bibi yako haki yake. Wacha nisome maandiko nione. Ndio tuone hapo. Ndio useme huyu pastor anaongea aje. That is the truth. I'm speaking the word. You don't need a special prayer kukomboa familia yako. Nini hiyo unanyima bwana wako? Nini hiyo unanyima mke wako? What is that? Hiyo ni kitu ya kunyimana for real. For sure. Ati jua likosa unga. That is nonsense. Take your position. Take your position, wacha Mungu achukue position yake. Kama bwana wako ana tabia zake, wacha naye. Mke wako ana mambo yake, take your position, wacha naye. Take your position. What is very important is your position. Na ndio maana unaona hata makanisani bado watu wamekuwa na shida. Mtu hata hawezi toa sadaka ati hautoi juu unaona kama ni pastor unasaidia. Ni ujinga, ni kutokuelewa. Play your part. That's why you cannot be blessed. You don't know your part ni kutoa. Wacha kuangalia pastor. Mungu ndio ameordain. Akasema yule anafanya kazi madhabahuni atakula madhabahuni. That is God. Huyo si mtu alisema. Kwa hivyo wakati unatimiza lile neno, baraka za Mungu zinakufuata. Lakini usipotimiza, ati unangoja pastor akuombe. Wacha nikwambie wapendwa, Usipotimiza neno, hata pastor akikuombea haweki baraka kwa maisha yako, haiwezi ingia. Ni vile sometimes the men of God, they just pray for people just for encouragement. But the truth is this: you can only find the blessing wakati unatimiza neno. Ukitimiza neno, hata pastor asipokuwekea mkono, the blessing of ile neno unatimiza, it is upon your head, it's upon your life. Hallelujah. You shall know the truth and the truth shall set you free. Kwa hivyo take your position. Wacha kunyima mke wako ama bwana wako haki yake. Wewe ndio unafanya, unafungulia shaitani mlango aingie kwa ndoa yako. Kesho na kesho kutwa. Sasa hiyo unajifanya tu nakasirika hapo, atapata tu neighbor hapo. Neighbor atampiga kiss kiona. Kesho umefukuzwa kwako. Umeolewa mke wa pili na ulikuwa wa kwanza. Alafu anze kusema shaitani ondoka kwa ndoa yangu. God has given you position, value it. Respect your husband, mtunze. Respect your wife, mtunze. So that kesho na kesho kutwa usiwe kazea kana mbele wala nyuma. Hauna boma, watoto wamekutoroka, mama amekutoroka kwa sababu ya uzinzi, kwa sababu ya kakitu usingeongoza. Mwili ulikuongoza. Usingetoa huo mwili kwa ajili ya Mungu, ulitoa mwili kwa sababu ya uzinzi. The consequences are very bitter. Mungu akusaidie. Anza kurudi kwa sababu kuna nafasi ya kurudi before it's too late. Angalia, inasema maana haya, the book of 1 Thessalonians 4:3-5 inasema maana hayo ndio mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu mwepukane na usherati. Kwa hivyo kutakaswa kwenu na mambo ya kuepukana na usherati, these things they move together hand in hand. Kama uko katika usherati, hakuna utakaso. There is no holiness. Mungu hawezi ingilia hapo. Hakuna utakatifu. There is no purity. Ukiwa katika uzinzi, if there is no purity, hakuna ibada hapo. Kama ni manyimbo, ni manyimbo tu unaimbaga. Kwa kila kitu, kwa kazi yako, kwa nini? There is no life. There is no future. Hata kama una pesa, hata kama una vitu. Si nani alidanganya watu ukiwa na vitu ati uko na baraka? Wewe, kuna vitu waga vinakuja kwa maisha yako kukumaliza. There are things when you are not, you don't have, carry the blessing of God. Everything that you see in your life, kama ni pesa, ni ya kukumaliza. You can have a lot of money, lakini ya makahaba, ya kukuletea ukimwi, ya kukuletea syphilis, ya kukuletea gonorrhea. You can get so much money such that the only thing you can think of ni kulala na wanawake hapa na pale, ni kulala na wanaume huku na kule. Is that a blessing? Not a blessing. It is a curse. But when you connect your body kwa Mungu, it brings a blessing. Imagine, hiyo ndio inafanya unatakaswa. Alafu anaendelea anasema mstari wa, kwa hivyo nataka uelewe, kutakaswa kwenu mwepukane na usherati. Sikiliza, kutakaswa kwenu mwepukane. Kuepukana ni nini? Si ati hakuna majaribu ya usherati, yapo, lakini mwepukane. Ukiona hii ni usherati na ni winda, unaondoka, unasema hii sitafuata nayo. Huko mahali unaona tu mwanamke tunakuvutia, tu mwanamke turembo. Umeoa, unaona kuna kadada fulani kanisani ni kama kuna vile kanaanza. Wacha kuencourage tu message twa upuzi. Mtu si mume wako, si mke wako, anakuuliza umekula? Hii mambo inakuwaga ni kama mchezo. Nisindikishe unifikishe hapo kwetu kwa mlango. Kesho unaingia kwa nyumba ndani. Unaona? Yaani njia za usherati ziko nyingi. Tukiwa kanisani wachungaji tunahubiri, unaona kamsichana karembo. Tuingine tuko genuine kwa service. Kengine kanajifanyanga tu kako kwa service. Lakini shetani anamtumia. Ndio hata ukiwa mtu wa Mungu, Wapana ingia ingia manyumba za wamama. Unaenda peke yako, ate mama tuombe. Mchungaji mmoja alienda kuombea mama fulani, alijikuta si kuombeana, anaombeana. Yeye aliombewa. Mama alikuwa anajifanya analia. I receive, anashika mtu wa Mungu. I receive. Anamkaribishia matiti kwa kifua. I receive. Amechukua mikono amemuhagi kwa kiuno. I receive. Mchungaji akaanza kulia, oi. Ha? Kumbe mchungaji hisia zimeamka. Unafikiri Yusufu alikuwa mjinga akikimbia? Ndio Mungu anasema hii dhambi ni ya kukimbia. Hii dhambi ni ya kukimbia, si ya kuomba, ni ya kukimbia. Tunaongea kuhusu sex and worship. Sasa anasema hivi kitu hapo, kwa hiyo dhambi ni ya kukimbia, tutaenda kwenye maandiko ni kuonyesha. Anasema hivi mstari wa 3, mstari wa 4 inasema kila mmoja wenu, mstari wa 3, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kutakaswa kwenu mwepukane na usherati. Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Angalia, katika utakatifu na heshima. Huu mwili uweze kwa utakatifu na heshima. Umeona? Ndio maana dhambi ya usherati kitu cha kwanza inavunjaga, inavunja utakatifu na inavunja heshima. When you don't have these things, these two things, you can never worship God in truth and spirit. You can't. Hakuna heshima. Umai kuona boss analalaga na wakazi wake, waga wamuheshimu, wanamuogopa. Kitu cha maana wapendwa ni heshima. Usiwaitaka watu wakuogope na wakuheshimu. Kitu kizuri ni heshima. Kwa hivyo huu mwili kuna njia ya kuweka kwa heshima na ni kuepukana na usherati. Mungu anasema kila mmoja wetu. Kwa hivyo it is not the responsibility of God. It is not the responsibility of your wife or your husband. It is your own responsibility. You could be in marriage and you are tempted. Si unaona Abraham na Sarai? Wakati wanaenda kwenye nchi ile ingine, Abraham alijua mke wake ni mrembo. Si ati Abraham alikuwa ana imani sana mpaka haoni urembo wa mke wake. Kwa hivyo your eyes will see the beauty always. Na mfalme walipoenda kule kwa mfalme, si mfalme pia aliona urembo? Aliona urembo. Kwa hivyo hata ukiwa umeokoka na unamjua Mungu, you shall see these beautiful ladies. Si ati umeokoka mpaka hautaona urembo. Si ati umeokoka mpaka huwezi kuona something that is handsome and good. But the issue is after seeing, what is the other step? Yesu akasema hivi, ukimwangalia mwanamke ukamtamani, umezini naye. Angalia, kumwangalia, kuangalia sio shida kwa sababu macho lazima ione. Lakini ukamtamani, sasa sehemu ya tamaa ndio inaleta dhambi. Ndio unaona it is a process. Sin is a process. Ni process vipi? Angalia uone. Hapa nataka kufundisha pia kuhusu the process of sin ili uelewe tamaa. Ukisoma the book of James chapter 1 verse 14 inasema, lakini kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Sikiliza, si shetani. Kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Hapa hakuna pepo, hakuna shaitani. Kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Kwa hivyo hiyo ni tamaa. Tamaa yako mwenyewe inakuvuta, inakudanganya. Hakuna pepo. Sikiliza, the process of sin. Mstari wa 15 inasema, alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Kwa hivyo sin is a process. Haiwezi kuja mara moja. Even sex is a process. Unakaa chini, unafikiria. Ndio Yesu akasema ukimwangalia mwanamke ukamtamani, hapo ndio nasema Hiyo kutamani ndio inakuja inazaa. Umesikia? Biblia inasema kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Kwa hivyo anytime unakuta kuna tamaa ya kitu, anza kufight hiyo tamaa, kwa sababu it is growing. Ndio maana unaona siku ya kwanza tu tamaa, wakati ambapo tamaa inaanza, shida inaanza. Nasikia? Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Everything's a process. Mtoto ni kama mtoto anaingia ndani ya tumbo. Angalia, mimba inapatikana na siku moja, lakini haizaliwi mara moja. Ndio maana unaona Adam na Eve walipotenda dhambi, Mungu alisema hakika siku mtakula huu mti mtakufa. Hawakufa immediately, it was a process. Mtoto anapoingia tumboni, it is a process azaliwe. Anakaa 9 months. Hivyo hivyo, sin is a process. Hata mwizi anapoiba, it is a process. Anapoenda kuchukua, anakuwa tayari aliiba. Lakini nao uwizi unakuwa manifested kwa mwili. Lakini ndani ya roho tayari ni mwizi. Na hope unaelewa. Kwa hiyo wapendwa, Mungu akusaidie uelewe. Ninasema hivi, kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Mstari wa 5 inasema si katika hali ya tamaa mbaya. Kwa hiyo umeona kile ambacho kinafanya mwili unajikuta katika usherati, unafanya usherati, unafanya uzinifu, mwili wako unajiseparate na Mungu. Ndio maana ibada haiwezi kufika, maisha yako yanaharibika. Hii dhambi inaharibu anointing. Hata kule ungesaidika hausaidiki. Hata ukiwa unafanya biashara yako hausaidiki. Ukiingia kwa business umeshaingia usherati. Umewahi kuona vile usherati unafanyaga mtu? Najua mtu mmoja ambaye alikuwa mwimbaji mzuri, anaimba vizuri. Akaenda akaitwa na mama fulani akamwambia, nafurahiaga uimbaji wako, Mungu amenituma, sijui nikubariki nikusaidie nini nini. Mama amekuja na pesa kweli. Jamaa akaona mama mrembo. Jamaa akaamua kuchukua loji waende walale naye. Kumbe ilikuwa hata ni shimo. Mama hakuwa anakuja kumsaidia, alikuwa anataka kumwangusha. Kutoka hapo mwimbaji huyo alikwama kusikika mahali popote, sio kwenye televisheni. Afya yake ikawa mbaya, hata sasa hivi amedhoofika, siwezi kumtaja. Alikuwa rafiki yangu, namjua, namfahamu. Akawa mtu useless mpaka leo alishindwa kurecover. Dhambi ya uzinifu inakutenga na mafanikio yako. Yaani we ni mtu mchafu, hata ukioga ndani mchafu. Sababu hii ni dhambi ya viunganisho. Umeunganishwa na mapepo yote. Lala na mtu wa maasira, umepingiwa hasira. Lala ya mtu maskini, umepata umaskini. Wote wanaunganishwa na kuwa kitu kimoja. Munaunganika kwa hali zote. Status ya nafsi ya yule mtu ndio inakuwa yako. Mungu akusaidie ndugu yangu ili uelewe. Mungu akusaidie. Angalia ninapomalizia vile neno nasema. Inasema kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama wa mataifa wasiomjua Mungu. Kwa hiyo hapa alikuwa anaongea na watu wa nani? Wa Mungu, sio wenye dhambi. Watu wa Mungu wajue kumanage miili yao. Kwa hiyo wewe lazima ushinde hiyo vita. Wewe ambaye unaomba sana huko kwenye uzinzi, wewe ambaye unaomba sana unachukua wame za watu, wewe ambaye unaomba sana unachukua wake za watu. Sasa acha kuomba, chukua hatua. Nakwambia kama mtumishi wa Mungu, njia ambayo itakusaidia, chukua hatua sasa. Anza kujifunza kuweza huo mwili. Sehemu zozote za usherati jitoe. Mwanaume yote mnazoeana naye, hey, sweetheart, baby, Anza kukata hizo lugha mbaya za uongo. Huyo sio mke wako, sio mme wako. Na kupenda na kumiss, anza kuondoa hizo lugha za kishetani. Hizo ndio zinaleta uko kwenye hiyo mitego miaka yote, huwezi kutoka. Sex and worship. Wapendwa, Mungu akusaidie. God needs people. Mungu anahitaji watu walio pure, pure body, not defiled. And this sin defiles the soul. It defiles the body. It defiles the spirit. Mungu akusaidie. God bless you.